Yes, nipo na Mustafa hapa, mshabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mengi sana ambayo anaendelea kuchukua nafasi hasa kwenye hiki kipindi ambacho anaelekea katika matamasha mbalimbali, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikitarajia kurudi, lakini pia mashindano ya kimataifa. Wao kama Simba wanaanza kushuka dimbani dhidi ya Gaborone United. Karibu sana tuzungumze naye. Mustafa, upo vizuri?
Ah, niko vizuri. Kwanza umekosea kutaja kumalizia jina, sema mzee wa kujichora.
Ah, mzee wa kujichora.
Kama kawaida mzee wa kujichora, mzee wa Simba Sports.
Watu wanaweza kaona upo tofauti. Hivi ndio huyu kweli?
Ah, watu watakiwa wanizoee bwana, ninabadilika badilika.
Kama kinyonga.
Kama kinyonga yani. Kwa hii ndio nembo ya Simba Sports bwana.
Taarifa zinasema kwamba mashabiki sasa wa Young Africans mnataka tena kuwakimbia.
Ah, tutaki kuwakimbia. Tunawakimbia kwa kitu gani labda? Kwa kitu gani tuwakimbie wao? Yaani ukiangalia tu kwa uhalisia tu wenyewe, ukiangalia tu, yaani kwenye kikosi cha Simba na cha Yanga, ukiangalia sasa hivi kikosi cha Simba Sports na kikosi cha Yanga African Modern Taarab. Ah, unaona utofauti kabisa mkubwa. Sisi tuna wachezaji ambao unajua kabisa hii kweli timu imeandaliwa ya msimu wa kwenda kushindana kwenye msimu wa 25 26. Lakini ukiangalia upande wa pili, Zofli hali hamna kitu shehe wangu. Ni yani pale sema ndo wamezidiwa mdomo tu. Ndio maana mimi nawaita Yanga African Modern Taarab. Wale jamaa kwa mdomo wamejaliwa.
Hii taarifa ya dabi ndio inawashangaza. Kwa nini imetokea hivi?
Tuna mechi kweli, tuna mechi ugenini na Gaborone hapo Botswana. Tuna mechi. Sasa tunaangalia namna gani kwamba huu muda, kwa sababu tunacheza tarehe 19, 20. Sasa tunaangalia huu muda kwa sababu hizi mechi za dabi zina mambo mengi bwana. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa nilichokiona mimi zaidi, kwa sababu tunaenda kucheza ugenini na ukiangalia mechi ya dabi ni mechi kubwa. Sio labda kwa mechi zingine labda unacheza na Dodoma, unacheza na sijui nani na Mungo. Hii ni mechi kubwa ambayo unaweza kujiandaa na ndani ya uwanja kuna vitu fulani vingi vinatokea. Kwa hilo naweza kuzungumza kwa upande wangu, naweza kuzungumza kwa sababu ya hilo. Kwa sababu mechi ile ya klabu bingwa nayo ni mechi muhimu. Mechi ya kuiangalia na mechi ya away. Elewa.
Wengi wanasema kwamba hata Simba wenyewe wameangalia hii mechi, kama endapo watapoteza basi kisaikolojia inaweza ikawaathiri kuelekea huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa na pressure kubwa sana. Mnaamini kwenye hili kwamba endapo mkipoteza nyie mashabiki wa Simba, kisaikolojia mnaweza mkapeleka pressure kubwa sana na kushinikiza wachezaji wenu wasifike mbali kwenye hii mechi ya kimataifa?
Milo siliamini. Kwa sababu gani? Msimu ulioisha tumefungwa nje ndani na Yanga African Modern Taarab, lakini tulicheza finali. Kwa hiyo mimi siwezi kuliamini. Mimi ninachoamini kwamba kuna hii ratiba imebana. Ratiba ni ngumu kwa sababu tunaenda kucheza away. Umeelewa? Kwa hiyo sizungumzi, siamini kwamba sisi mechi tukifungwa labda mfano ikatokea tu.
Mmepoteza mechi ya ngao.
Hii haiwezi kutuathiri, ila mimi naamini kwamba ratiba imebana tu. So yaani kutufunga kwanza msimu huu. Kutufunga msimu huu.
Young Africa.
Yaani da Yanga African Modern Taarab msimu huu kutufunga. Babu nakwambia hiyo. Labda kunguru kumnya, kama kunguru kumnya binadamu.
Kwamba haiwezekani.
Haiwezekani kutufunga sisi msimu huu. Simba imekamilika. Nakwambia Simba imekamilika, imekamilika kweli. Yaani wewe nakwambia uliweke wazi, Simba imekamilika. Simba sasa hivi tumeboresha kikosi. Kuna wachezaji ambao wameingia pale, unaweza kusema, yani mwenyewe ukiangalia tu kwa taswira tunaambia bwana, hii timu kweli inaenda kuleta vitu vikubwa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunasajili sio kwa sababu ya kuifunga timu moja tu. Sio kwa sababu labda ya Yanga African Modern Taarab. Sisi tunasajili kwa sababu ya maendeleo. Isingekuwa Simba Sports Tanzania hata ligi ingedumaa, ligi isingetambulika. Watu wengi wanaifuatilia Simba Sports. Watu wengi wanaifuatilia ligi ya Tanzania kwa sababu ya Simba Sports, sio kwa sababu ya Yanga African Modern Taarab.
Kwako kwenye hili ungependa ratiba ikaaje? Kwa sababu hii ratiba imebana ya mwaka huu. Kwa sababu ligi inatarajia kurudi Septemba 16, lakini mambo ni mengi. Ukiangalia hii ratiba, wewe kama mshabiki wa Simba, nini ambacho ungependa ushauri?
Mimi labda ningekuwa kwa ushauri wangu, labda wangerudisha nyuma kidogo hii mechi ya dabi ya ngao, labda ingerudishwa nyuma kidogo kama ingekuwa inawezekana. Ingerudishwa nyuma kidogo. Lakini sasa ukiangalia kuna Simba Day, kuna Yanga Day tarehe 12 na tarehe 10. Sasa hapo ndio ratiba inakuwa inabana. Kwa hiyo mimi ningeomba labda mamlaka husika waliangalie, kwa sababu hizi vilabu viwili ndio wawakilishi pekee wa kimataifa kupitia klabu bingwa. Achana na Azam na Singida ambao wanawakilisha kupitia kombe la shirikisho. Kwa hiyo sasa waangalie wao mamlaka husika, kwa sababu wao ndio wanajua kila kitu, wanajua wao ratiba ipange vipi. Tunawaomba kwa hilo waangalie, kwa sababu mshabiki yote anaongea, ataongea labda kwa mapenzi yake, kwa kutuumiza sisi au kwa, lakini ukija kiundani vilabu vinaweza kwenda kuathirika kupitia huu mchezo, sio sisi tu, hata wao, umeelewa? Hata wao. Sisi tuna uhakika.
Hata tunavyozungumza hapa Simba Sports sasa hivi yuko robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Bado ingawa lakini tayari
Ingawa hatujacheza lakini tuko robo finali, tofautisha na wenzetu ambao wao target yao msimuni kuingia makundi kama alivyosema rais wao. Si ndio hicho?
Jezi zimevuja na inasemekana ule mzigo uliovuja ndio wenyewe.
Sasa mimi nikuulize swali tu. Tufanye zile ndio jezi ndio zenyewe za Simba Sports. Je, tuje kwa upande wa pili zinaweza kuwa sawa na zile? Yaani kwa ubora tu, tuangalie kwa ubora tu. Kwa sababu ukiangalia jezi za Yanga Africa Modern Taarabu, shingo kama dog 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 unazijua.
Hapa juu hapa namna ilivyokaa.
Zimebana zile nani avai Moringa. Zile jezi Moringa avai. Au Sapong avai zile. Unamuua.
Kwa hiyo mzigo kuvuja unazungumziaje?
Yaani mimi siamini kwamba zile jezi za Simba watu wanatengeneza tu vitu ili ionekane kwamba kumharibia nini Jeruti biashara yake, ila mimi siamini kwamba jezi za Simba. Mimi nasikiliza viongozi wangu. Mimi sina utamaduni wa kusikiliza watu wengine. Mimi na utamaduni wa kusikiliza viongozi wangu, msemaji wangu kasema kitu gani. Yule ndo msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally. Baada akitangaza bwana jezi ndio hizi, tumeambiwa tarehe 31 jezi zinazinduliwa. Kwa hiyo sina utamaduni wa kusikiliza vitu vingine ambavyo havipo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasubiria mamlaka husika kupitia msemaji wetu, msemaji wa CAF atatuambia kitu gani. Jezi zikizinduliwa siku ya tarehe 31 ndio tutaambiwa jezi za Simba, lakini siwezi kusikiliza vitu vingine.
Umetazama Simba kimataifa na pre-season ambayo inaendelea kule. Inacheza michezo ya kirafiki, taarifa zinatoka wanashinda. Kwako umeiona ni Simba aina gani? Ni Simba ambayo inaendelea kuimarika siku kadri zinavyozidi kwenda?
Yaani kama umesikiliza Chasambi tu anakuambia msimu kama mtu atapata pointi basi afanye kazi kubwa, labda sare. Lakini msimu Simba ya msimu babu kule wako hawajakamilika kule, kina Shomi Zewei wote wako huku kule, kule kuna yani kikosi maana yake hakijakamilika. Lakini nakwambia Simba ya msimu huu, Simba ya msimu huu yoyote atakayokatiza mbele yetu ni sawa sawa umekutana na treni ya mwendo kasi.
Kwamba inafanyaje?
Babu, nikukutawanya tu.
Una huruma.
Zile yani ule msimu wa kupiga goli 8 Coast, kama unaikumbuka tunapiga goli 8 Coast, tunapiga sijui goli ngapi. Huu msimu ndo nakujirudia. Hata yeye Yanga African Modern Taarabu kwa tukampiga FA goli 4, tukampiga 2010 goli 5 bila. Yaani msimu huu akikaa kwenye reli, akikaa kwenye reli atakula wiki.
Tuiweke sawa, ule msimu wa Simba kumfunga Coast goli 7, Young Africans goli 4, sijui Mtibwa bao ngapi, ndio msimu huu.
Goli 8 ilikuwa. Ndo msimu huu sasa unakuja sasa.
Wakina Maema ndani, wakina Jonathan.
Eh bwana, Elie Mpanzu Kibisawala.
Tayari ameanza pre-season kuweka.
Wale wamemsajili nini Eliza Kamwe. Si alisema kama Mpanzu hatarudi Simba, yeye aitwe Eliza Kamwe. Sasa wamemsajili Eliza Kamwe, sisi tumemchukua Elie Mpanzu. Basi huku na Elie Mpanzu, huku na Neo Maema. Eh bwana, hapa mbele sasa na Simba mweusi Jonathan Sowah. Hapo sijakwambia kijana mdogo kutoka Kenya Mwarabu Bajabiri. Eh bwana, yani Simba ya msimu huu huku chini sasa kuna mdogo wake N'Golo Kante anaitwa Alassane Kante. N'Golo Kante wa Al Ittihad ile ya Saudi Arabia ile. Mdogo wake yuko Simba Sports. Chini kuna Yusuf Kagoma 6 hiyo, mkata umeme. Ally Kamwe kasema, "Oh, Kagoma kata kata." Alikuwa anakata ile training yao ya kutoa hela kwenye chama fulani cha siasa.
Ko Simba inaenda kuwa ni Simba tishio kwa maneno yako ambayo umezungumza.
Eh bwana, sasa hivi tuna mchezaji mmoja yuko Simba Sports pale. Tunaweza kusema yule ni kama nani, yule huyu nani? Yule mchezaji wetu yule kafariki yule nani huyu nani? Mafisango, Patrick Mutesa Mafisango. Elewa? Ndio yule mchezaji wetu sasa hivi yupo pale anaitwa Nabii Kamara ambao mchezaji anaweza kucheza namba 3 au 4. Nabii Kamara.
Kwa ni hatari mzee wangu.
Simeelewa? She, yani Simba ya safari hii nakwambia watu watulie wale nyama, tusinywe mchuzi, tule nyama tu. Eh bwana.
Mustafa, natumai next time tutakuja kuyaweka mengi hadharani. Kwa leo naweka nukta kaka.
Bwana, tuwashukuru bwana, nawashukuru bwana, tuisupport Simba yetu ndio jambo la msingi. Mambo mengine tuyaache.